Ishara tano zinazoonyesha mwanamke anatoa vilio vya maumivu wakati wa kufanya mapenzi. Ni vyema zaidi kutambua kwamba wakati unapokuwa unafanya mapenzi, kuna aina ya vilio ambavyo mwanamke akivitoa huku akionyesha hizo ishara, ni ishara ambazo zinaashiria wazi kwamba huyo mwanamke anapata maumivu wakati wa kufanya mapenzi. Ishara ya kwanza ni ishara ya mwanamke anatoa kilio akiwa anakufinya katika sehemu mbalimbali, aidha muongo wenyewe, aidha tumbo, aidha matiti, aidha mashavu. Ukiona mwanamke anatoa mlio alafu anatoa kilio alafu anaonyesha hii ishara ya kukufinya, basi fahamu kwamba ni ishara ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke anapata maumivu makali wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Na pia ishara ya pili ni ishara ya mwanamke anatoa kilio akiwa anakusukuma. Hii pia ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke anapata maumivu makali wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Na pia ishara ya tatu, mwanamke anatoa yani ishara, yani ni kwamba mwanamke anatoa kilio akiwa anaonyesha ishara ya kuweza kujipindapinda kana kwamba hataki iweze kuendelea. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inaashiria kwamba huyo mwanamke anapata maumivu makali. Na pia ishara nyingine ni ishara ya mwanamke anatoa kilio akiwa anakusukuma alafu anaziba kitumbua chake, hataki tena uendelee. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke anapata maumivu makali wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Na pia ishara ya mwisho ni ishara ya mwanamke ambayo anakuwa anatoa kilio huku akionyesha ishara ya kutotaka kabisa kuendelea huku akilia kwa machozi, yaani machozi yanamtoka. Hii ni mojawapo ya ishara ambayo inadhihirisha kwamba huyo mwanamke anapata maumivu makali wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Kama unahitaji kupata ushauri au vile vya kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante.